Wakiandamana katika kijiji cha Majengo, kaunti ya Kilifi, wakazi hawa waliunga mkono familia hiyo inayoitaka tume ya ardhi nchini kufutilia mbali hatimiliki za ardhi wanayodai kuwa yao yenye ukubwa wa ekari 4.
Tumekusanyana hapa kwa sababu ya dhuluma tunaofanyiwa ya kunyang'anywa shamba yetu, makao yetu, na hapa ni kwetu. Tumezaliwa hapa na tumekulia hapa na twafa hapa na twazikwa hapa hapa. Huyu anayetudhulumu hapa si kwake, hana chake, hana lake.
Wanadai mwekezaji huyu wa binafsi anatumia fedha zake kunyakua ardhi hiyo.
Hakuna ofisi ambayo hatujafika ya utetezi, lakini kwa sababu ya unyonge labda tumeshindwa kupata haki.
Wakati huo huo, zaidi ya wakazi 5,000 kutoka jamii ya Ihaleni, kaunti hiyo ya Kilifi, walikita kambi katika uwanja wa Karisa Maitha wakiitaka serikali kusitisha ugavi wa kipande cha ardhi moja eneo hilo kinachosemekana kunyakuliwa na bwanyenye mmoja eneo hilo.
Bwenyenye ameweza kuweka kikundi fulani huko kikaweze anakigawanyia mashamba kwa kukodisha, na hiyo hali si nzuri kwa sababu kunao wenyewe na anataka kututenganisha, divide and rule, kwamba tukaweze kushika vifaa na kuwasiliana na sisi ni wamoja.
Inasemekana kuwa tume ya ardhi ilikuwa imetoa ilani kwa wakazi wa Ihaleni pamoja na bwanyenye huyo ya kutouza wala kugawa ardhi hiyo kutokana na uchunguzi unaoendelea. Diana Kendi, QTV.